The Playlist.
Ushikaji wako na Hemedi, nini ambacho kilitokea mpaka mkawa wana na nini?
I guess ni Hemedi tumekuwa wote Tanga.
Mm.
Ye shule ambayo alikuwa anasoma na mimi nilikuwa nasoma Tanga ilikuwa ni karibu.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo tulikuwa washikaji ambao tunaonana onana tu ile tapa, tukajikuta huyu jamaa mbona Mnyamwezi, mbona na mimi napigwa kama zake. Unajua zile?
Mm.
Basi tukajikuta washikaji, lakini kwa Tanga tulikuwa sio washikaji sana kwa sababu kila mtu alikuwa na mishe zake, yeye alikuwa anasoma boarding, mimi nilikuwa nasoma day, umeona?
Mm. Mhm.
Lakini kilichofanya tukaja kuwa washikaji ilikuwa 2009, nakumbuka ilikuwa show ya Alikiba, ilikuwa tena 2009, 2008 kitu kama hicho, show ya Alikiba Zanzibar.
Mm.
Tulikutana kwenye boti, tunaenda kwenye show.
Mm.
Mwanangu inakuwaje? Yaani from nowhere tukajikuta tu tumeendana.
Mm.
Walikuwa wasanii wengi wengi walikuwa wanaenda kwenye hiyo show. Lakini tukajikuta tumekaa tukaanza kupiga story mpaka sisi kurudi wote, tukarudi wenyewe the other day ambao wasanii wengi wote walikuwa washaondoka.
Mm.
Basi tukajikuta yeye anafanya mziki na mimi nafanya mziki, kwa hiyo connection ilikuwa kubwa hapo.
Mhm.
Mpaka right now tumeshavuka stage ya urafiki, sasa hivi ni kama brothers yani.
Mm.
Umeona?
Na kuna vitu vingi sana mmepitia.
Sana tumepitia misala kibao, tumepitia good time nyingi, umeona?
Mm.
Tumegombana always, sisi haipitagi wiki mbili tushazenguana, tumetiana matusi, blockiana everywhere. Lakini uzuri ni kwamba kati yetu mimi na Hemedi hakuna unafiki.
Mm.
Mtu akizengua unamtia punch.
Mm.
Kuna nyimbo alikuwa ameitoa hapa juzi kati inaitwa January to December.
Mm.
Hiyo nyimbo mimi niligombana naye, tumeblokiana miezi mitatu kwa sababu nilimwambia tu verse yake ya pili sio kali, ameimba kawaida. Kwa hiyo mimi nimemwambia kwa nia ya kutengeneza.
Mm.
Mwana akanambia fresh.
Piga loki. Barida.
Akaniblock hadi, akablock hadi na wanangu wengine wa karibu, yani ambao mimi
Unfollow. Unfollow.
watu connect naye. Basi tukabuyu mpaka baadaye nikamwambia sasa wewe, eti akataka mimi nimuombe msamaha. Nikamwambia Mungu sasa wakati mimi nilikuwa nakurekebisha. Bahati nzuri yeye mwenyewe kumbe alienda studio akarekebisha verse. Akaja na verse nzuri, nikamwambia sasa hii ndio verse. Umeona?
Mm.
Kwa hiyo tuko hivyo, ni watu ambao we fight lakini tuko pamoja kwa sababu ndani yetu hakuna unafiki.
Oh yeah.
Yeah.
Na uliswitch pia na ukaingia kwenye movie, ni Hemedi ndo aliplay part?
Yeah, na part yake kubwa sana kwa sababu kipindi hicho mimi nilianza kuigiza kama kwenye video, kama video ya Kidato Kimoja, video ya Ben Pol Nikikupata.
Mm. Mm. Mm.
Kipindi hicho nilikuwa kwenye lebo ya Uswazi, kwa hiyo kulikuwa kuna foleni, kulikuwa kuna kina IT wale wakina Lil Ghetto, watu hivi yani, umeona?
Mm. Mm. Mm.
Na mimi nilikuwa ni dogo tu, nimetoka zangu Tanga, hata sielewi chochote yani, umeona?
Mm. Mm.
Kwa Adam Juma aliamua tu kuniweka mimi ni, akaniambia wewe kabla hujatoa ngoma yako, hebu kwanza onekana onekana. Kwa hiyo ndo nikaigiza kwenye video ya Kidato Kimoja na video ya Ben Pol Nikikupata.
Mm.
Kwa zile video watu wakaanza kunichukulia, jamaa huyu hivi hivi, umeona? Nikaanza kupigwa issue za kuigiza, lakini nilivyokuwa karibu na Hemedi, Hemedi naye alikuwa ananipa michongo mingi bana, anaenda kuna movie bana, kuna mtu hivi, umeona? Na watu walivyoona ule ukaribu na Hemedi, wakaona, jamaa tunaweza tukatengenezea movie pamoja. Kwa kuna movie kama 4 hivi ambazo tumefanya na Hemedi, The Waiter, House Maid, umeona?
Kuna track. Mm. Mm-hmm.
Movie kama 4 fulani hivi ambazo sasa zile zilipekea kwamba huyu jamaa he can act. Yeah.
Okay, sawa. Kuzungumzia movie ambazo umefanya na Hemedi, kuna movie ambayo wewe umefanya na Hemedi. Hemedi anaonekana kama bosi fulani hivi, nyamwezi fulani hivi nini, mtoto fulani hivi pia wamshua na mawe yake, na anaonekana alikuwa na mchumba wake.
Yeah.
Alafu wewe ukawa unatokea kama una act kama ni mwanafunzi wa chuo.
Yeah. Yeah, true, true, yeah.
Lakini kumbe
Housemaid hiyo.
ule mzigo wa Hemedi wewe unapiga barida tu nini, alafu ule mzigo unaenda kwa Hemedi unamwambia kwamba huyu ni kaka yangu, anabidi tumpe hela milioni 1 si milioni ngapi.
Yeah. Yeah. True, true.
Jamaa anazitoa tu, anajua anamsaidia nani?
Yeah. Kumbe mzee chini ya carpet.
Kwa ajili ya kwenda kulipia ada na vitu vya namna hiyo. Baadaye akaja aka find out msala wake ulikuwa ni hatari sana. Hiyo mliifanya kwenye movie Housemaid.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na kwenye real life nasikia ilishawahi kutokea situation kama hiyo, like mlikuwa
Yeah. Mara kibao mzee, tushakunjuliana.
mara kibao like mzigo ambao wewe umepiga, Hemedi naye amepiga na nini, na sometimes mnaambiana kabisa kwamba bana mimi nimemaliza, wewe nenda.
Yeah.
Kwa nini hivyo vitu vilikuwa vinatokea? Na the script ya hiyo movie inaonekana ni inspiration ya matukio ambayo mmekuwa mnayafanya.
Yeah, kwa kama nilivyokuambia mimi na Hemedi we fight a lot yani. We fight a lot.
Mm.
Sometimes inakuwa ni vitu ambavyo hutegemei.
Mm.
Kabla mimi sijasettle na girlfriend wangu ambaye niko naye sasa hivi, umeona?
Mm.
Sisi tulikuwa kwenye kile kipindi cha ujana, unajua you can do anything, umeona? Sasa sisi tulisha fight kuna kipindi mimi kuna chick nilimuelewa sana.
Mm.
Umeona? Afu ikawa nani shamweka level fulani kwamba huyu sio akupiga tu, huyu awe main fulani, japo bado hauna uhakika, lakini ushaanza kumweka kwenye mstari kwamba huyu awe main. He, mwana sikapiga
Mm.
kumwambia ni like afa nakataa, wakati mimi naona kila kitu kinaendelea.
Mm.
Hiyo ndio ulikuwa ugomvi wetu mkubwa ambao sitausahau. Mwaka mzima mzee hatukuongea. Mwaka mzima shit sana kwenye Insta, kama unakumbuka tulishatupiana sana shit kwenye Instagram, yani matusi makubwa.
Ilikuwa mbaya sana, yeah.
Ilikuwa mbaya hadi watu wote wakajua. Umeona? Ile ilisababisha ugomvi mkubwa kwa sababu kikweli mimi nilikuwa nishaanza kuwa in love. Kwa hiyo sasa mimi nilichofanya katika ule tukiwa kupatana, na mimi nikamtafuta bibi yake moja nikamgongea. Kwa hiyo baada ya hapo ndio baada ya miezi 6 hivi ndio hiyo nikapiga bebe yake moja na yeye akamind sana. Kwa mwisho wa siku ndio tukaja sasa kuelewana na tukasema listen, hebu sasa hivi bana, wanawake zetu ambao tunawaheshimu na tunawajali kuwe kuna mpaka fulani. Ndio maana mpaka leo Hemedy amesettle down na girlfriend wake au na mtoto, na mimi na girlfriend wangu ambaye right now we are very serious and focused. Tumeshakuwa watu wazima sasa hivi.
Signal zijatumwa.
Kuna hatari.
Signal zikatumwa nani? Sasa ile movie ambayo nimekuelezea hapa hii scene ilikuwa hivyo hivyo kama ambavyo unanielezea nani?
No man. Yeah. Ndio kipindi sasa, kipindi cha
Ilikuwa ni inspiration, yes.
hiyo movie ilikuwa soon after ugomvi kuisha, ndo we are back. Ndo kuna director mmoja anaitwa Lamata akasema nyinyi hebu acheni ujinga. Bwana Jelly, kuna scene hii, kuna scene hii.
Njoni hapa.
Pale ndo tumesharudi sasa kama washikaji, yani kwamba okay poa, tufanye kazi sasa, tuachane na haya mambo, umeona?
Mpige tukio na nini?
Kwa hiyo mwisho wa siku ikawa hivyo, ndo tukaanza sasa kufanya kazi pamoja na ile movie director alivyoangalia, kwa sababu ule ugomvi ulikuwa mkubwa sana kwenye social media.
Yeah.
Nakumbuka kipindi hicho Instagram ndo wabongo sasa wanaanza kuzielewa, yani ina moto, watu wanaumbea umbea ndo wanaanza.
Inaanza kuja. Yes. Wanataka kuanza kuipata na nini?
Umeona? Kwa hiyo watu wengi walifuatilia ule ugomvi, ndo mwisho wa siku Lamata akasema okay, tutengeneze movie, na aliandika story kutokana na something like that, japo ilikuwa ni movie ya mtu mwingine, lakini nahisi aliona nature yetu ya mie Hemedy tulivyokuwa na ugomvi ulivyotokea, ndo maana akatuweka pale.
Yeah.
Yeah.
Hiyo mitikasi sasa hivi mmesettle na nini, haiendelei na nini?
Sasa hivi tumekuwa sasa hivi yani mwanangu nashukuru sana Hemedy amekuwa ni mtu ambaye tunashauriana vitu vingi na almost urafiki wetu sasa hivi una miaka karibia 11 au 12.
Yeah. It's been a while.
Kwa hiyo unaona kabisa ni mtu ambaye tuko pamoja yani no matter what, kwenye misala, kwenye michongo mingine, kusaidiana hapa na pale, umeona amekuwa ni mtu ambaye tunashauriana. Kwa hiyo imeshafika stage sasa hivi tunataka tu focus very serious. Ugomvi upo kila siku, lakini sasa hivi tuko kwenye focus moja kubwa sana, kwa sababu tunataka tuisimamishe Papi Nation, tunataka tuwe na wasanii wetu ambao tutataka kutoa introduce kama Papi Nation, umeona?
Yeah.
Kwa hiyo tuko more serious people yani.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa. Jerry, fanya kama una bless ngoma yako, then tutakuja kumalizana na mastori ya mwisho kwenye show la Kibabe The Playlist.
Yeah. Yo, it's your boy Rico Jelly, au sio? Hii ni ngoma yangu inaitwa Unfollow. Nimemshirikisha AY, au sio? So shabiki yangu popote ulipo, hii this is the time ndani ya Times FM, au sio? Bwana, sikiza ngoma yangu mpya Unfollow.
What up, what up, my people? It's your boy Westkid, and I'm chilling right here with LilOmmy on Times 100.5 FM.
You already know, yes. Boys and girls, ladies and gentlemen, nipo na mkali Jerry, achana na ile wa Rhymes kama nilivyokuambia, sasa hivi aka Rico Unfollow yuko na Yes Sire AY, you already know.
Yeah. Yeah.
E bana, so the video inakuwaje mzazi?
Very soon, very soon. Yani ndani ya wiki 2-3 nimeidondosha.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa. Anything you wanna share?
Ni kwamba nataka niwaambie mashabiki zangu kwamba sasa hivi nimerudi, nimekaa kimya kweli almost miaka miwili na nusu, na nimekuwa nikipata comments nyingi kwenye mitandao yangu ya kijamii like bana Jelly get back, umeona, na nikaja kujua kwamba kweli watu bado wananihitaji.
Yeah.
So nilikaa kimya nikasema ngoja niangalie muziki gani sasa hivi unafanya vizuri, kwa sababu mimi niko comfortable kufanya aina yoyote ya muziki, labda tarabu tu ndo ninaweza nikashindwa. Lakini nikaangalia tu pepo naendaje, nimewaletea hii Unfollow, na hii Unfollow ni kwamba tu tumeanza. So na kwenye library yangu studio ina ngoma, kuna ngoma kama 9 hivi ambazo naangalia tu, ikifika right time ya kuiachia nitaiachia, but naomba wanisupporti, naomba wa request ngoma yangu Unfollow. Mtu yote ambaye anahisi anaipenda, mtu yote ambaye atahisi anataka kuidedicate, umeona, unaweza ukaiomba, ukai request hapa Times FM na ikagongwa vile vile.
Yeah. Yeah. You already know. Kizazi sana. E bana, wish all the best mzazi.
Yeah.
Anything, najua next time utadondoka, au sio?
Kabisa kabisa.
Yes.
The playlist.